Ukiangalia kwa makini kitabu cha Isaya sura 55 mstari ule wa 3 inaongea, au 53:5, samahani, 53:5, anasema yeye alifanyika kuwa, alichubuliwa kwa ajili yetu, aliumia kwa ajili yetu. Labda tuanzie 3, inasemaje? Anzia 3 juu. Anasema alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu mficha uso zao, alidharauliwa wala hatukumuhesabu kuwa kitu. Nenda mstari wa 4. Anasema hakika, hakika, sikiza kwa makini, ameyachukua masikitiko yetu. Somebody amebeba huzuni zako. Leo huzuni inatoka wapi? Heri wenye huzuni, maana watafarijika. Yesu amemaliza kazi, unaenda mbinguni na huzuni, unaenda mbingu ya nani? Sikiliza kwa makini. Anasema amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Mstari wa 5 anasema bali alijeruhiwa kwa makosa yetu. Anasema alichubuliwa kwa maumivu yetu. Kwa kuna vitu vitatu hapa. Kuna makosa kusamehewa, dhambi tunasamehewa kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo. Ile michubuko na damu iliyomwagika ndio ikatusamehe. Anasema alichubuliwa kwa makosa yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Waweza kuona ni kitabu cha Agano la Kale, lakini kitabu cha Mathayo 8:17 kimerudia maneno hayo hayo. Mtumishi.